Kapteni, pole na hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Mechi ya pili leo kwenye uwanja wako, mechi ya kwanza ukiwa umepoteza na mechi ya leo mmepata sare.
Ndio.
Na unazungumziaje mchezo wa leo kwanza?
Gemu ilikuwa ni ngumu ukizingatia wapinzani wetu pia ni bora sana. Wachezaji wanacheza mpira mzuri, pia wanacheza mpira wa nidhamu, ila makosa kwa waamuzi kidogo kidogo, makosa kwa wanadamu huwa hayakosekani. Kwa hiyo gemu imechezwa vizuri na tunashukuru wenzetu wamecheza mpira mzuri na wametupa changamoto.
Una michezo minne ambayo imebakia mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba kama unaweza kuqualify kwenye grupu lako. Unazungumziaje michezo iliyobaki?
Game zote tutakaza. Kila game kwetu ni fainali. Tutahakikisha tunasogea mbele.
Unawaambiaje mashabiki wa timu yako ya MOWO?
Mashabiki tutaongea nao, tutawatuliza. Pia kuna mashabiki ambao sisi hata hatuwafahamu, yani wale watu wa kuvuruga vuruga wanataka kuleta upinzani kwenye waamuzi. Ila waamuzi pia wamesimama njia yao vizuri. Kuna makosa ya kibinadamu yanatokea, hayo tunayamaliza uwanjani.
Kila la heri na maandalizi ya mchezo ujao.
Pia sisi tunawashukuru pia kwa maandalizi yenu.